Mambo vipi wadau, tuko maeneo ya Mamba Village pale na tuko kwa Malaika Music Festival. Tumekuja kuangalia performances za wasanii bora sana hapa nchini. Tuangalia pale sehemu za Luo, kumekuwa na the King of Luo Songs. Nataka tukuje tuangalie ngoma ziko vipi, na nimeweza kupatana hapa na the deputy wa cha Rais. Naona ameweza kuhudhuria hapa. Vipi man?
Shwari kabisa, Mungu anasaidia, alhamdulillah, inapumua. Sina budi kurudisha Mwenyezi Mungu.
Yes.
Anasaidia kidogo chetu kikubwa cha Bwana Mkuu.
Yes.
Yeah.
Naona umekuja kwenye Malaika Music Festival.
Yeah, lazima manze, because Daudi, I really respect Daudi kwa sababu Daudi naweza sema before nikiingia kwenye industry, Daudi ni mtu ambaye pia amenishika mkono.
Yes.
So ni mtu lazima nimpe, anahitaji support yangu. Anahitaji support yangu zaidi na niko na lazima I need to attend this. Siwezi nikakosa. Alafu first of all pia presenter ni mtu ambaye pia ni mtu ambaye namfahamu kwa zaidi. Ni mtu ambaye pia niliona nikimiss kitu na mzee Ngala. Unaona? Ni watu ambaye siwezi nikamiss kabisa. Hata mtu anikataze, hata wakati miguu ikiwa ndani ya nyumba, nitatumia wheelchair nifike kwenye show. Yeah.
Sasa kikubwa sana ni Prince Indah na Daudi Anguka ndo amekufanya uweze at least kuja kutizama chenye itakuwa inaendelea hapa kwenye Malaika Music Festival, sio?
Ya kabisa, kwa sababu ni watu ambao naweza sema ni watu ambao ni kioo. Unajua mtu akisema kioo ni mtu ambaye anajilinganisha mfano, lakini zaidi more than like kama mimi nataka kuwa kama Van but more than Van. Hivyo ndo najaribu kumaanisha.
Yes.
Yeah.
Kuna mali nimeweza kuona pale kwa post yako, uliweza kupost umenunua mnyama pale na tukaweza kuona adui yako ambayo huwa mnarushana maneno pale kwenye social media pale, Magwaya akaweza kucomment pale ya kungojea. Je, ya kungojea kivipi? Labda unaweza kuwa umeingia kwa DM yake ukamuulizia kuhusu hiyo comment labda.
Okay, Magwaya, unajua sometimes tunahitaji tushirikiane. Nguvu yangu, nguvu yako, ndo nasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. So I think so Magwaya nimeona kuna show ambayo anakuja kuianzisha inaitwa ni show gani? Nimeona kuna show but ile nani write up ya pale juu inabidi I re-edit kwa sababu alisema itakuwa more than Churchill Show. Unajua Churchill Show is a big show. So aisilinganisha na Churchill Show. Aseme nataka hii show ikuwe more than Churchill Show. Inaweza kuwa understandable. But kusema hii show ni bigger than Churchill Show, which means ameidharau Churchill Show, na Churchill Show imementor wasanii kama ukija kuangalia wasanii kama nani, tukianza kwanza na Eric Omondi, tukianza na MC Tricky, tukianza na wasanii wakubwa kama tuna wasanii wengi wakubwa zaidi wenye imewamentor through Churchill Show. Through Churchill Show tungemjua Eric Omondi, tungemjua Omwami, ushaona, tungemjua nani anaitwa nani, Smart Joker. Smart Joker tungekuwa tunamjua, but through Churchill Show tumekuwa tunamjua. Adhis Jojo ni msela anafanya poa. Adhis Jojo ni mtu ana perform poa. YY ni watu ambao wanafanya poa. YY through Churchill Show tumefanya kumjua YY. So mimi naweza sema Churchill Show imementor. So asilinganishe show yake na Churchill Show. Ni kama mfano unataka kulinganisha kampuni, sasa kampuni ambayo imejulikana all over the country, alafu wewe ni kampuni ambayo inaanza, ni kitu ambacho kitawezekana. So mimi naona tukikutana na Magwaya tunaweza fanya kitu kikubwa hapa Mombasa. Mimi sina beef na Magwaya. Magwaya is a good guy. Magwaya anafanya kazi nzuri na mu appreciate wakiwa na Rubikacho wanafanya kazi nzuri, na umoja ni nguvu. Wacha tuseme tunagombana ni but umoja ni nguvu. Sasa tukikutana tukifanya vitu zaidi tunaweza julikana zaidi na tutafanya hii Mombasa iwe active. Yeah.
Na mmepatana naye labda off camera mkaweza kuongea kuhusu madeals labda hapa za hapa Mombasa?
Right now mimi niko busy kwa mambo yangu, na ukiangalia kuna vitu ambazo nashughulika nazo, pia kuna vitu ambazo anashughulika nazo, but akifika in town ananiambia, "Bro, kwa kalenda yako naangalia which time tunaweza meet." Mimi naweza find my time tukakaa chini tukameet tukaongea, because tunataka tulete people in the game, tulete watu wapige game. Yeah, tunataka tukileta kama msanii kama Echo, tunataka magari yamejaa hivi.
Kweli kweli.
Unaona venye magari yamejaa hivi, magari yajaa hivi, wamekuja kumuona Echo. It's gonna be inakuwa surprise. Tunataka wasanii wale wadogo wadogo kama kina Mish Baby, kama kina nani, kina Echo, kina King Sheshe, wasanii ambao wanafanya vizuri hapa Mombasa. Tunataka tukiweka show yao, wasanii magari yanajaa hivi, parking imejaa na bado watu wanakuja. Ukiangalia kwenye gate watu wamefurika wengi, ushaona? Tunataka kitu kama hicho tukileta hapa Mombasa, ushaona?
Yes.
Yeah.
Kuna mahali tumeweza kukuona umeweza kutoa lalama sana tangu nini anaitwa nani mkubwa wako aweze kukuapisha pale Kasipul. Umeweza kuweka lawama sana kwa labda media za hapa Mombasa. Je, kulikoni?
Weka lawama kivipi?
Unasema labda media za Mombasa sasa hii hazikufuatilii, sijui nini, hazikupigi stories nini, kuna zingine zina madharau. Kulianza vipi?
Unajua sometimes acha nikwambie, unajua kuna wale watu ambao wanakutakia mazuri na kuna wale watu wanakutakia mabaya. You never know tomorrow, kwa sababu kesho ujue unaweza kuwa wapi. Kesho unakuwa unaweza kuwa the next level, kesho unaweza kuwa the next level, but you never know. So mimi naweza waambia nimefika next end mpaka kuna media ambazo hazinifanyii interview. Na siku zote unasema mti mzuri lazima upigwe mawe, utoe matunda. Ukiona unapigwa mawe unatoa matunda, kaa ukijua bro, we ni mti wa baraka, ni mtu ambao umebarikiwa. Ukiona mpaka Vana nakosa kunipiga interview, Mash, you are going to make it, you know?
Kweli.
Yeah. Sasa hiyo ni kitu ambacho kinanionyesha mimi, kinanifanya niwe proud, kumaanisha kesho na kesho kutwa nitakuwa mtu mkubwa zaidi, ushaona? Yeah.
Yes. Tukienda pale tumeanza kuona fununu kuwa mdosi wako Kasipul na Sofia, sababu walikuwa wametengeza events kubwa hapa Mombasa ya Luo Festival, na tumeweza sikia kwa fununu huo mdosi wako na Sofia kuna vile hawaelewani elewani kiasi hivi. Je, umepata hiyo ripoti na unaweza tuelezea labda nini inaweza kuwa imefanya Kasipul na Sofia kutoelewana elewana hivi jinsi inavyosikika?
Kitu ya kwanza, Madam Sofa mimi na respect tena sana. Unajua iza na Madam Boss, mimi nampenda sana kumuita Madam Boss na heshima yake lazima nimpe heshima yake. Kasipul ni mtu lazima nimpe heshima yake, ni watu wote wawili lazima niwape respect yao kwa sababu siwezi watofautisha na kitu fulani. So ni vitu ambavyo siwezi kuja kuvingilia kati, ni kitu ambacho sijakijua. But naweza sema utatanishi wao labda kunaweza kuwa na utatanishi, but sisi tunaweza ona utatanishi, but hatuwezi jua behind of the scene. You know, you never know. Huwezi jua behind of the scene nini ina happen nyuma ya tent. So mimi kwangu wao, mimi naweza sema unajua wakishirikiana na wawe kitu kimoja, wanafanya kitu kikubwa sana. Yaani mimi furaha yangu ni kuona Fidel wa F+, ni kuona Sofa Entertainment, kuona Kasipul, kuona Daudi Anguka na kuona wote wameshikana. Unajua Daudi Anguka wote wakishikana watu wangapi? Wanne. Kitu kikubwa kinaweza fanyika hapa Mombasa. Hata wachana na Mombasa, East Africa. Kitu kikubwa kinaweza fanyika mpaka kikatetemesha ulimwengu mzima. So naweza sema wale ni watu ambao wanafanya poa. Mimi na wa respect wote, yani na waheshimu. Hakuna watu ambao na waheshimu zaidi yao. So mimi siwezi taka kuongea hivi na hivi. So siwezi jua kitu ambacho kinaenda.
Tutueleza ndani.
Za ndani leo zimeload, hazifunguki. Za ndani zimekataa kutoka. Leo sina za ndani.
Kabisa. Alafu nimeweza kuona pale kwenye story yako nimeweza kumkashifu pasta fulani hapa. Nimeweza kumkashifu pasta fulani hapa, Pasta Ng'ang'a. Je, nini imekufanya mpaka ukaweza kumkashifu Pasta Ng'ang'a? Na huwa tunaona anafanya kazi nzuri pale, anaweza kutoa mapepo. Hata kuna time niliona alitoa mapepo mwanamke mwingine hapo na akaweza kumkashifu. Shida ni nini kwako na Pasta Ng'ang'a labda?
Nikuulize swali.
Yes, yeah.
Unataka niendelee kwa hii interview ambayo utaniuliza mambo ya Pastor Ng'ang'a?
Tuendelee tu hivyo, tuendelee utuelezee kwa sababu ulikuwa umeweka kwa nini yako, kwa story yako.
Ama nitoke? Mimi nikipost ujue Ng'ang'a hajanifurahisha.
Nini imefanya Ng'ang'a akakosa kufurahisha labda?
Mimi nimefuatilia Ng'ang'a. Ng'ang'a is not a pastor. Is a comedian. Mtu ambaye hataki shilingi 50 anasema kwa kanisa yetu sio watu.
Eh?
Ng'ang'a, mimi naweza sema Ng'ang'a. Manze hata mimi hata wanikate miguu kwa kanisa yake siwezi enda. So by the way, Ng'ang'a inabidi arudi, yani sasa Ng'ang'a aingie kwa comedian. Wacha akuje kwa comedian. Ndio kwa maana King Kaka alisema afadhali Ng'ang'a anatudanganya hadarani na tunajua. Hasa mimi ukiangalia hiyo video yenye Ng'ang'a alikuwa na msukumo dem ati sijui ati niko na pepo la nyoka la kijijini. Nonsense.
Wewe uone ni ukweli alikuwa anamtoa nini mapepo?
Ai, Buda, mimi nasoma Biblia, nasoma Quran. Wanasema Roho Mtakatifu akikushika haustahili kuanguka chini, haustahili kuropoka ropoka. Hizo ni vitu ambao wanatumia bro. Ukishikwa na roho ni wewe bro. Huwezi sasa kusema ati oh nyoka, sijui nyoka nini. Hiyo bana, hiyo Hiyo mpaka tuna suspect. So Ng'ang'a ni vitu ambavyo hajawahi vifanya, but kuna sometimes pia yani mtu ambaye anaingia kwenye trending most of the time. So mimi naweza sema ni kiki tu kwake, lakini Ng'ang'a Pastor Ng'ang'a, naona unani, I know you see me, I see you through this camera. So kama ni kupreach, just preach the word of God. Naona watu wameenda most of the time mpaka wanachezea the word of God. Wanadarau neno la Mungu. You need to respect the word of God. Na Roho Mtakatifu akikushika sio lazima uonge chini. So hiyo inakuwa more extent ambayo mimi huwa sifurahii. Hakuna venye Roho Mtakatifu atakushika urukeruke bro. Ng'ang'a akifa sasa atazikwa, hataenda binguni na mwili. Mkataze, mwambieni aache mchezo.
Wacha na komanda.
Hakuna komanda pale, maji maji ya utundu bure. Yeah.
Sasa kwenye hii Malaika Festival, nini Music Festival, labda una expect nini ukiendaenda?
Mimi kitu ambacho nilikuwa na expect nione venye watu wanafurika hivi because I feel happy nikiona parking imejaa. Is yani inanifanya inaniuliza kama Malaika Music Festival, Daudi Anguka wangeshikana na Sofa, wangeshikana na Fidel, wangeshikana na Kasipul, wangeshikana na Kimbikimbi, wangeshikana mpaka na kina nani, kina Lulu Hassan na Rashid Abdalla.
Yeah.
Niambie hapa kungekuwa vipi? Tungeomba hii space pale, ile uwanja uko pale, tungeweka parking. Magari zetu tungeenda tu parking World Water, kungeja hapa. Hata hiyo tungeifanyia hapa, tungefanyia sehemu kubwa sana. Tungefanya ni show ya kukata na shoka, kwa sababu wanasema umoja ni nguvu. Angalia watu wanapita nyuma yangu, watu wengi, watu wanaelekea Malaika Music Festival.
Kweli kweli. Kweli kweli.
So mimi nawaambia watu wajitokeze, venye watu wamejitokeza hivi kusupport Malaika Music Festival, wajitokeze hivyo hivyo na tusichoke. By the way, I see tuko na another show here pia itakuja kufanyika, watu na wajitokeze hivyo hivyo.
Kweli kweli.
Tunahitaji to support our talent, that's what I need. Yeah.
Tukimalizia malizia, labda utupatie siri hiyo gari yenyewe umeweza kununua, unaweza kuwa umenunulia labda pesa ngapi hivi, na je, umeuza ile yenye unakuanga nayo ama uko vipi?
Naweza sema tu ni ma contract ambazo naweza pata tu. Siwezi sema naweza kuwa niko fiti, but ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Sitaki kupea vijana ambao wananifollow pale kwenye social media zangu pressure. Naambia bro, just work hard. Mungu akisema ndio, itakuwa ndio kwako. Just work hard. Mungu anafanya vitu vinakuwa, yani vinakuwa is a miracle. So make sure una work hard.
Kweli kweli.
Mimi naweza sema ni miracle of God kwa sababu unapata my endorsement. Hata nakumbuka ulikuwa tukipata one endorsement pale Coast Bites, yeah, unaona pale Airport Mall tukipata more contract.
Pale airport ya.
So ni vitu ambavyo vinafanya kuonyesha watu wanakufuatilia na wanajua kazi yako.
Kabisa.
So naweza waambia tu vijana ambao unanifuatilia, usikate tamaa, kwa sababu kukata tamaa ni mwiko.
Yes.
Kukata tamaa ni mwiko zaidi. Usikate tamaa, kazana na kitu ambacho nakifanya, kwa sababu huwezi jua kesho yake nini.
Kabisa. Yeah.
Yeah.
Yes. So guys, we are one on one with Marshpool. This is the deputy nini deputy wa chawa rais pale. Nyuma ya kamera ni Sawa Media kama kawaida, na pia tuko na Iyano Show KE. So endelea kutazama hizi channel zote zenye ziko hapa Sawa Media, Iyano Show KE and Van TV Media. Let us meet in the next episode.